Sio ya kupika ugali, ile moto sio ya kupika githeri. Nyinyi Wajaluo, ile moto sio ya kupika omena, sio ya kupika samaki.
Kabisa. Aha.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wakikuyu, ile moto sio ya kuchemsha gwase, sio ya kuchemsha doma.
Ah. Ah.
Ile moto ni ya kuchoma waasi, wale watu ambao ni rebellious.
Amen. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ebu kama kuna mtu ako karibu na wewe, mwambie epuka kuzimu. Epuka kuzimu jameni. Kuzimu sio mahali tamu. Sio hata wewe haukuumbwa uende kuzimu. Ni kwa nini unaenda mahali ambapo haukuubiwa? So mimi nimekuambia siku ya leo, epuka kuzimu kwa sababu kuzimu sio mahali tamu. In Jesus mighty name. Nataka sasa niweze kumkaribisha mhubiri kwa sababu bado muda umeendelea.
Yes.
Na nitakuomba tu ombi moja kwa unyenyekevu. Majirani wa maeneo haya tunashukuru sana kwa sababu wengine wenu wamejitokeza, mnatusikiza. Asante sana. Singependa wakati wa mhubiri muondoke. Ningewaomba kwa unyenyekevu mtulie tu, tusikize neno, kwa sababu kupitia neno kuna ukombozi na uponyaji. Hallelujah. So niko na Apostle Simon ndio atakayeleta neno, alafu tena akileta neno tutaweza kumalizia na Mungu atatubariki. Ningeomba tu niweze kukaribishiwa Apostle akuje tu kwa unyenyekevu. Amen. Tupigie Yesu makofi mazuri.
Rika patusa.
Pigia Yesu makofi, pigia Yesu makofi. Ongeza makofi jameni. Ongeza makofi jameni. In Jesus mighty name. Basi tuamini na tuombe pamoja kwa jina la Yesu. Mwenyezi Mungu Baba, kwa jina la Yesu tumekanyanga katika haya madhabahu. Mtumishi wako Bwana amekanyanga katika haya madhabahu. Wakati huu Bwana ambapo ni wakati wa neno, tumekaribisha Roho wako kwa wingi akamimine nguvu zake, ili akaweze kuzungumza na wengi, ili akaweze kuzungumzia mioyo katika maeneo haya, katika jina la Yesu. Tumeombea neema wakati huu wa neno, neno litakapokuwa linapita lipate nguvu za kipekee, nguvu za uponyaji, nguvu za ukombozi, nguvu za kufariji, nguvu za kufungua, katika jina la Yesu Kristo. Mapepo yote ya ukafu ikaanguke chini, tuikanyange na miguu katika jina la Yesu. Utawala wa anga ambao ni wa kisetani ukaanguke wakati huu katika jina la Yesu. Pepo zote za kugumisha mioyo ya wengi siku ya leo zikawachilie watu wa Mungu, kwa maana wewe ni Mungu. Uinuliwe na utukuke. Nimembariki mtumishi wako ambaye ni mtume, anapoenda kuleta neno Bwana, ukambariki, ukamtie mafuta, akawe na usemi utokanao kwako, kwa maana wewe ni Mungu. Umeinuliwa na umetukuka. Manake haya yote tumeomba kwa jina la Yesu, tumeomba na tumeamini. Basi karibisha, karibisha mtumishi.
Amen.
Mkaribishe kwa makofi. In Jesus mighty name.
Hey.
God bless you
Amen.
Amen.
mtume, God bless you in Jesus mighty name.
Amen.
Amen, amen, amen.
Amen.
Amen. God bless you. Unaweza ita mtumishi ameomba.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Praise the Lord.
Hallelujah.
Kama hunioni inua mikono namna hii. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kama unaniona nisalimie ukisema Bwana ainuliwe.
Bwana inuliwe.
Kama unaniona sema amina.
Amina.
Kama unaniona sema amina.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watu wa Kiganjo haleluya.
Amen.
Watu wa Kiganjo haleluya.
Amen.
Hallelujah.
Geukia jirani yako, muulize, wewe jirani, umemngojea Bwana kwa kiasi gani?
Wewe jirani, umemngojea Bwana kwa kiasi gani?
Maana leo amekutembelea.
Maana leo amekutembelea.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tafadhali ninaomba nitengenezewe sauti ya kipaza sauti hiki, maana hatutaki tufungue mlango kwa adui, tushamkamata.
Bwana Yesu asifiwe. Hey. Yesu akawaambia wanafunzi,
Na nilimuona shetani akianguka kama umeme. Basi na jioni ya leo nimeona magonjwa yakirudi chini, nimeona vifungo vikirudi chini, nimeona sarakasi zikirudi chini, na majina ya watu wa Kiganjo yanaandikika upya katika kitabu cha uzima. Haleluya! Shangilia Yesu, shangilia Yesu. Haya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ambia jirani yako,
Mimi sihubiri nikiwa nomo, mwambie.
Mimi
Niambilie yeye hivyo. Niambilie yeye hivyo.
Ahubiri akiwa nomo.
Ninaweza hata hubiri hapa chini ya jukwaa.
Juu sina principles na protocols za kufurahisha wanadamu, lakini nataka kufanya kusudi la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jesus! Jesus! Hallelujah.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yohana akasema, ninasikia sauti ya mtu aliye nyikani, tengeneza mapito, Bwana yuaja. Tengeneza mapito, Bwana yuaja. Ina maana gani? Chochote ambacho kinakuzuilia wewe kuona ukuu wa Bwana inaondoka sasa, maana sauti imenena, maana sauti imefika. Kama ni ugonjwa unaokusababisha usimtumikie Bwana, usimshie Shaddai, jioni ya leo tunauleta chini.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kabla nihubiri, nataka tufanye maandamano.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ambia jirani yako, usitishatishwe.
Usitishwe.
Tunayo serikali ya mbingu.
Tunayo serikali ya mbingu.
Bwana Yesu asifiwe. Hatuuziwi uoga. Tuna serikali ya mbingu. Hata mapepo hayana sauti, wachawi wote, waganga wote na dawa zao, hirizi zao ni vinyangarakata, si chochote, si lolote. Haleluya.
Wewe Mike ubehave.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Ja, before ni altar call, naweza ombea Mike altar call.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Huwa ninasema, mtu mzima hatishiwi nyau. Haleluya.
Amen.
Hiyo mtaielewa jana.
Haleluya.
Amen.
Mtu mzima hatishiwi nyau. Mwana Mgalilaya ana alama ya Yesu, ana alama ya mwana wa mbingu.
Karuka tu. If Jesus say yes, can say no.
Nobody
If Jesus says yes, say no.
nobody can
If Jesus says yes,
Nobody can say you, kaya.
If Jesus blesses
Can say no.
Paruza baba baba. Haleluya.
Uliza jirani yako. Acha kwanza waulize jirani.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka ulize jirani yako, wewe unataka kwenda maandamano ya uchumi
Jirani. Unataka kwenda maandamano ya uchumi ama ya Yesu?
ama ya Yesu? Nipatie jibu lake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ay. Haleluya.
Amen. Kama hujui kunena na lugha leo nakufundisha. Nataka kwanza tupige lugha Kisha tupate kozapa kotai backup ya bingu. Hallelujah.
Amen.
Tatu shout hallelujah mara tatu. Kisha nikupe nafasi upige ile tangulirisivi ya kwanza. Praise the Lord. Thanks za kwanza hao ni zile za ribaba. Ribaba. Unaweka gia, unabadilisha. Unabadilisha ingine. Unaweka rima mama mama mama. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama unaumwa na miguu kuja. Praise the Lord.
Amen.
Tusimameni sote wakati wa kupiga tongues mtu. Whatever I'm doing, I'm doing it when I know the highway in the spirit that I am using now.
Mimi ninajua nikimaliza kushangilia kuna mtu atainuka mahali alipo na atashangilia kwa uponyaji, maana ninaelewa ninatumia njia gani. Ni njia ya msalaba inayoniunganisha na kiti cha enzi ambako kuna uzima, ambako kuna uhai. Mtu akifa tutapiwa pawa kwa kiti cha uzima, kuna kila chochote unachohitaji. Haleluya.
Hebu tufanye practical ya kushout hallelujah. One.
Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani unangojea mimi nikuwe radical ndo kuwe radical? Kwani unanishangilia mimi?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
One.
Jesus.
Okay, utaenda nyumbani.
Hallelujah. Hallelujah. We are shouting hallelujah. Then after number 3, we are doing a tongue that we initially received. Hata kama hujui kunena kwa lugha, tumeshakupea lugha tatu. Wewe utaungana na rhythm, utaanza kufanya ile maneno. Ya. One. Hallelujah. Two.
Hey. Kiganjo for Jesus. Tafuta beat na rhythm. Tunafanya maandamano hayo. Sitaki kuona hapa, kila mtu barabarani. Kila mtu barabarani, order. Na nitaita baba hapa. Kama wewe ni wa PEFA na umebaki hapa, aniambie. Uitie altar call. Hii ya da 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 da.
Yeah. Unaona mahali kumeandikwa kikitu kinawaka white, kisha kimeandikwa na red.
Tunafika, hata mimi ninashuka. Nataka kupa. We, mureka hati aha. Wewe si, kuja. Umekataa kwenda kule, nimesema wenye wanabaki tunaombea hapa.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Kiganjo.
Chukua mic. Chukua mic.
Yeah.
Ngoja. Inaitangwa conditions necessary. Mimi si mwimbaji.
Aha.
So usikasirike, don't take offense. Kiganjo.
Oh Jesus.
Kiganjo.
For Jesus.
Kiganjo.
For Jesus.
We muimbe, si kuongea, tunaimba. Bwana asifiwe. Wakati mlikuwa mnaona maandamano mlikuwa na vitu kwa mikono. Wacheni kwenda kama mafadha hapa.
Ninayo.
Peleka religion na huko.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Kiganjo.
For Jesus.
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 Kiganjo. Kiganjo. Tunarudi, tunarudi, tunarudi. Tunarudi, tunarudi, tunarudi. Kiganjo. Kiganjo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukisikia damu yako inataka kwenda maandamano, simama hapa ufanye hivyo, usiende kujipigisha risasi.
Aha.
Haya, haya, haya. Haya, haya, haya. Somebody say fire. Fire. Somebody say fire. Fire. Somebody say fire. Fire. Somebody say fire. Fire. Somebody say power. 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 Say Jesus. Say Jesus. Haya. Waambie wote, waambie wote, waambie wote Bwana Yesu anawapenda.
Waambie wote,
Waambie wote, waambie wote,
Bwana Yesu anawapenda.
Oh, waambie wote.
Waambie wote
Bwana Yesu anawapenda. Waambie na wamama, waambie na wazee, waambie wote Bwana Yesu anawapenda.
Waambie wote,
Waambie wote, waambie wote Bwana Yesu anawapenda. Haya.
Bwana Yesu.
Chekelea Satani. Chekelea Satani. Chekelea Satani.
Bwana Yesu anawapenda. Waambie wote Bwana Yesu anawapenda. Waambie wote, waambie wote Bwana Yesu anawapenda.
Yeah. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Shetani na mama mkwe wake wanalia. Shetani na mama mkwe wamekalia misumari, walidhani hatutahubiri.
Na sasa tunahubiri. Ai, ai.
Haleluya.
Amen.
Aha.
Sikia kubariki mtu.
Ai.
Hii inanisumbua, inasababisha nisikuwe na ample time. Haleluya. Shetani na mama mkwe wake wanalia. Shetani na mama mkwe wake wamekalia misumari, walidhani nitakufa, hawakujua nina Mungu, bado ninaendelea. Haleluya.
Amen.
Kuna nyimbo tulitunga tukiwa crusade Kagio Kirinyaga.
Aha.
Ilikuwa inasema, if you see me crazy, I'm crazy for Jesus.
Aha.
For Jesus.
Yaani wale watu mlikuwa Kirinyaga, chukueni tukutuku mwenda nyumbani. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
If you see me crazy, I'm crazy for Jesus. Ah.
For Jesus.
Hallelujah.
Amen.
Si ati ni ile pombe nilivuta nikiwa kijana inasababisha nikuwe hivi.
Aha.
Ah! Ah! Hiyo wazimu nilikuwa nayo wakati huo ilinitokezea jeraha la mguu, karibu nikatwe mguu, lakini ile wazimu niko nayo leo ainene manato paruse imenisababishia uzima. Hallelujah.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe mwenye unasema kaone hako ka kijana, ukijaribu kusema hivyo tena utaongea siku mbili.
Aha.
Praise the Lord.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Kwani mlidhani tu ni wachawi wanasababisha mtu asiongee?
Aha.
Ah! Hata sisi tuna uwezo. Maana Daudi alitafakari.
Aha.
Akasema ya kwamba basi nguvu zote na mamlaka ni za Mungu Baba yetu. Jina la Bwana lipokee sifa. Then Yesu alipokuja akatuambia, nimepewa nguvu zote katika mbingu na katika dunia, na siku ya leo ninawapatia ninyi. Huyo mwenye alikufa jana aletwe hapa, tutafufua. Haleluya. Ona venye imani yenu imerudi chini, mtaenda nyumbani. Haleluya.
Amen.
Unajua mimi ninaelewa, ninaweza tumia Alan nimwambie cheza tu kiss mbili, Mwenye alikuwa amekuja hata koria hili ni apone.
Amen.
Amen.
Ona imani yako venye iko chini. Kwani wewe unaaminingi Mungu gani? Kama Mungu wako hawezi.
Mungu wangu anaweza.
Hallelujah.
Amen.
Thiginire tena ndiye ndambia kuhunjia. Praise the Lord.
Amen.
Nataka kunena tu kwa kifupi, then tuitishe nguvu za mbingu hapa.
Hey.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ujumbe unaosema ya kwamba nitamtazama Yesu.
Hey. Hey.
Haleluya.
Amen.
Nishamaliza heading. Hizi mic zote ziletwa hapa tuziombee toba kama haziwezi fanyiwa hapo mbele. Ocheni wewe yako ndo inasemekana.
Che.
Ati ya kwamba nitamtazamia Yesu mfalme na mwokozi wangu.
Aha.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ala, nilikwambia tunahubiri na wewe, ndugareke ngũrutanie mbere ya andũ. Praise the Lord. Ala, nusikubali niseme hii kwa mic. Tupelekane tu vizuri.
Ai.
Then naambia mtu ukicheza keyboard nikihubiri, speak in tongues. Be speaking in tongues when you're doing it.
Ehe.
That will help you to connect. Bluetooth connected successfully. Hallelujah.
Amen.
Wewe mwenye umeanza kunipima, ndio yote nimeenda na sikufundishwa kuhubiri venye unataka. So tulie usikize. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tika kake. Ah!
Ah!
Venye Roho ananiambia ninasema.
Eh. Sema.
Aha.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
North of Kiganjo for Jesus.
Jesus.
Mshaelewa? We are speaking to the four corners. Hizi za barabara.
Oh.
Hizi za barabara zinakuwa straight, hata nashangaa zinaitangwa corner 3, corner 1. No, ukitoka tu pale ni straight. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
I need us to speak. When I say one, when I say it, you say for Jesus. Na kama unaboeka ingia tukutuku nitalipa fare. Hallelujah.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
North of Kiganjo.
For Jesus.
North of Kiganjo. Jesus. South of Kiganjo. South of Kiganjo. East of Kiganjo. East of Kiganjo. West of Kiganjo. West of Kiganjo. Celebrate Jesus.
Hey!
Jina la Bwana lipokee sifa.
Amen.
Amen.
Maana umenipunguzia sauti yangu Mike. Uzuri sikwangi na ubaya na mtu na kwanga hivyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Tukipatana naye nitamnunulia maji. Wewe endelea kusema tu nilikuwa na ubaya na yeye.
Aha.
Utakufa na kufikiria huko na kujaji jaji hapa.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Hatuziwi uoga. Kwanza Jane alisema klabu yote iko hapa ifungwe.
Hatuwezi nunua.
Ai.
Hallelujah.
Tai.
Na mimi ninasema kaya.
Kai.
Kama wewe unalewa kuja crusade saa hii, ama ukienda kukunywa tena ikunyonge.
Tai. Tai.
Na mimi ni daktari, sitakuja kufanyia first aid.
Hey!
Aha.
Hallelujah.
Amen.
Hey.
Hallelujah.
Amen.
Na kama umesimama stage,
Eh? Yeah.
Aha. Come on.
Ah?
Ukaya daba kosa. Kama umesimama stage, ungojee mwanaume wa mtu.
Hey! Yeah.
Sikia sauti hii.
Yeah.
Go deeper.
Toka hapo ama hiyo mahali ianze kuwaka moto.
Go deeper. Go deeper. Hey!
And I don't care. Hallelujah.
Amen.
Mind your own. Mind your own. First Thessalonians chapter 4 verses 11. Mind your own business. First Thessalonians chapter 4 verse 11. Inasemanga mind your own business.
How are you?
Ah. Hallelujah. Hamuamini, fungeni maandiko muone. Praise the Lord.
Amen.
Ah.
Yeah.
Wewe hiyo kakitu before kaanza kuwaka moto kuja uokoke. Hallelujah.
Amen.
Go deeper.
Nataka sauti iwafikie.
Tai.
Go deeper, sir.
Kaya.
Tai.
I'm already at my deepest.
Aha.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Wewe mwenye unatengeneza mashete, Shike mtu usiku.
Yeah. Eh.
Sikia sauti hii.
Eh.
Ai.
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 Ah.
Achilia hiyo masete.
Eh.
Kimbia kwa Yesu mara moja.
Eh.
This is an order from me.
Eh. Eh.
Hallelujah.
Amen.
Sasa niwafundishe kitu kingine.
Hallelujah.
Amen.
Alan, Bwana asifiwe. Kutoka leo wewe ni brigadier.
Kuya katu.
Hai.
Ah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Makomanda wa Yesu, Meja Jenerali, Brigedia wa vita, My God, upanga wa mamlaka tunao wa kufyeka.
Yeah. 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 Yeah.
Igoti rĩrĩ nĩ rũrangia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati wana wa Israeli walikuwa wanatembea kwenda mji wa Kanani,
Aha.
Hey.
kuwa unacheza cheza strings. Sasa tumeanza kuhubiri.
Hey. Hey.
Wakati walikuwa katika mwendo wao, maandiko inaniambia walifika mahali wakawa wamelalamika sana, wakamlalamikia Mungu kupitia nabii wa Bwana Musa.
Ah. Hey. Hey. Ah. Hey. Ah.
Na wakati mmoja Bwana akamwambia Musa, tengeneza nyoka ya shaba iweke katika mti wa juu, maana nimeachilia hawa nyoka.
Hey. Hey. Ah. Hey. Ah. Hey.
My God, yoyote atakayeumwa atazame pale na atapona, ataangamia.
Ah. Yeah. Ah. Yeah. Hey.
Mtu wa kamera nipige picha ukipita.
Amen.
Yaani nakupea kazi unaenda.
Go down.
Haleluya.
Ai.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akaambiwa tengeneza nyoka wa shaba, mweke katika mti.
Yeah. Yeah.
Yoyote atakayeumwa na nyoka, hawa nyoka wa sumu, nyoka wa kansa, nyoka wa magonjwa, nyoka wa hasara, nyoka ya masaibu, nyoka ya mateso, yoyote atakayeumwa ame pale juu na atapata kupona, wala hakuna hata mmoja atakayeangamia.
Yeah. Ah. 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 Yeah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jioni ya leo ninayo siri mpya nimekuletea.
Yeah. Yeah. Ah.
Tunaye Yesu msalabani.
Yes.
Yeye si nyoka wa shaba, yeye si wa kutengenezwa na mikono, lakini anasema yeyote atakayeliita jina langu atapona na kuokolewa.
Ah. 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 Yeah. Yeah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Ati nini? Yesu ukimtazama kunayo wokovu unapatikana. Hey. Hey. Oh. Umehangaika sana, umesumbuka sana, My God, umelia na kuteseka. Mume wangu amechepuka, watoto wangu ni visarakasi, mimi nililogwa na nani au kurogwa na mtu? Nimekuja nikuambie Yesu na jibu lako. Nimekuja nikuambie Yesu na msaada wako. Chochote unachohitaji kutenda ni kumtazamia yeye. Aliangikwa Kalvari kwa ajili ya maisha yako, aliangikwa msalabani kwa ajili ya dhambi zako, aliangikwa msalabani kwa ajili ya mateso yako. Maandiko yananiambia alifanyika kuwa aibu ili wewe ufanyike heshima, alifanyika kuwa maskini ili ufanyike tajiri. Ni kumaanisha nini? Chochote unachohitaji Yesu mwana wa Mungu anacho jioni ya leo. Kama ni uponyaji, Bwana anao. Haleluya.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Nakuanga na vituko, msijali. Niliitwa nikiwa kitandani, nilikuwa karibu kukatwa mguu, so usinipatie pressure.
Aha.
Hallelujah.
Amen.
Sikuhubiriwa kama wewe. Baba yangu alikuwa mchungaji lakini nilikuwa mang'aa.
Haleluya.
Amen.
Also nikifanya venye nafanya, wewe ondoa hiyo, sikia Yesu.
Aha. Ah.
Praise be to the living God.
Amen.
Maandiko yaniambia katika Zaburi ya 121 ya kwamba nimeyainua macho yangu,
Ah. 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 Eh. Eh.
Aha.
nimetazama milimani, msaada wangu watoka wapi?
Eh. Eh. Ah.
Daudi anajijibu, anasema ya kwamba msaada wangu uko kwa milima, uko kwa Bwana wa wokovu wangu. Wacha nikwambie, msaada wako hauko na MCA. Wacha nikwambie.
Bwana asifiwe. Mwambie huyo anisalimie. Ochieng, msimamishe. Ochieng, kuanzia leo si evangelist. Rudi Sunday school.
Hallelujah.
Call thwarted. We, mko live?
Live.
Bwana asifiwe.
Msaada wako uko na Yesu. Praise be to the living God.
Amen.
Hebu nisomewe maandiko katika Warumi mlango wa 10 mstari wake wa kuanzia 9, na usome kama mtu ana roho. Bwana Yesu asifiwe. Oh Jesus. Warumi 10 mstari wa 9. Nanaji imefika?
Maandiko inasema ya kwamba
Atengezewe mic. Ninaelewa.
Neno linasema ya kwamba
Okay.
Neno linasema ya kwamba kwa sababu
kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako.
Anza 8.
8.
8 8. Hau iguru hau wambie guthoma.
Lakini
Lakini Yanenaje?
yanenaje? Lile neno hii
Receive the grace.
Amen.
Baba barados keramananti alimokai.
Lakini lasemaje lile neno? Endelea.
Li karibu nawe,
Li karibu nawe, katika kinywa chako Na katika moyo wako.
katika kinywa chako na katika moyo wako.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maandiko yanatuambia ndani ya mstari wa 8 ya kwamba lakini lile neno liko karibu nawe. Ochieng, wacha nikwambie, neno la mke wako haliko na manabii, liko karibu na kinywa chako na limejaa ndani ya moyo wako. Wacha kwenda ukiulizia ulizia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini lanenaje lile neno? Li karibu na kinywa chako.